Ndugu zangu wa Tanganyika, mimi nataka niwaambie kitu, nataka niwasanue kitu ambacho hamukielewi au munakifumbia macho. Shida ya tatizo hili ambalo linaendelea juu ya uongozi uliopo hapa Tanganyika kuhusiana na rais wetu, huyu yupo kwenye kisasi. Kama hamujui hichi kitu, huyu yupo kwenye kisasi. Kisasi hiki ni kisasi gani? Samia yuko kwenye kisasi cha kurudisha rasilimali za Wazanzibari. Hili jambo au haya mambo yanayoendelea kwenye serikali yetu hii, sio kwamba yuko Samia peke yake. Nyuma kuna foleni ya watu au kuna nyororo ya watu ambayo wanamsapoti ili warudishe kilichochukuliwa na Watanganyika kutoka Zanzibar kuletwa Tanganyika, kwa sababu ni kipindi kirefu sana Wazanzibari wanapambana kudai nchi yao au mamlaka ya nchi yao au ya kisiwa chao. Na ndo kama unakumbuka mwaka gani, nimesahau kidogo, kile kipindi ambacho kilitokea na masuala ya muamsho. Kile ni kikundi kilitengenezwa kabisa na baadhi ya viongozi wa Kizanzibari ili kudai nchi yao. Mimi nakukumbusha tu, siko kwenye ubaya, ila mimi nakuelekeza. Na hii video kama wataiona Wazanzibari wengi wataisapoti na watakubaliana na mimi. Wazanzibari wapo kwa ajili ya kurudisha rasilimali zilizochukuliwa na Watanganyika. Kwa hiki kinachofanyikana ni kurudisha rasilimali. Kwa hiyo hata museme nini na sumu kwamba mumpigie kula Samia akiingia hii miaka 5 yake inayomuhusu yeye, mmekwisha Watanganyika. Yaani unajua mmekwisha Watanganyika, kwa sababu Wazanzibari wana chuki hii ya muda mrefu sana na Watanganyika, japokuwa mnawakuta huku kwenu wamejaa wengi na wana mali nyingi wamewekeza, lakini hakuna kinachotakiwa kufanyika zaidi ya kudai nchi yao. Wanadai mamlaka ya nchi yao. Sasa kuna mali nyingi ambazo zimechukuliwa na Watanganyika zimeletwa huku. Sasa wamempata mwakilishi ambaye atakayeweza kurudisha zile mali zote zilizochukuliwa na Watanganyika kutoka Zanzibar. Kwa hii ndugu yangu, hii ni nyembe sasa imegeuzwa upande wa pili. Mutalia sana, mutapiga kelele, watu tutapotea kwa sababu tutakaa mitandaoni tutaongea maneno mengine ambayo sio maneno ya kuongea kwenye serikali yetu, kwa sababu kwenye serikali yetu hairuhusiwi wewe kuongea ukweli. Na ukitaka matatizo, ukitaka ufichwe, upotee, wewe ongea ukweli. Huu ukweli mimi nakwambia. Kwa hiyo kama nguvu yako ni ndogo, ndugu yangu, tulia mtandaoni, we posti vichekesho, habari za kuhangaikana.